Unatazama Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV.
Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati.
Wa sahiba yangu, ingawa kwa mkuu wangu, lakini naliwahi kusoma na babake marhum Rijali, Mwenyezi Mungu amrahamu, wakati alikuwa akisoma hapo, na nina hakika pia tuna uhusiano, maana mimi ni nadra kupata mtu mwandao sihusiani naye, ima kwa Faruku Ali au kwa Somo Sheikh, lazima usompata kwa huku utampata kwa huku, sina mdudu, labda wewe si wandao. Huyu Shomali na mimi Faruku Ali, unaona ngoma draw. Haya tumesomewa hapa. Wengine tujiuliza kwa nini kila kukiwa na harusi sura isomwayo mara nyingi ni sura Nisa, na ukiona aya zenyewe zimeanza kwa a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Hii aya sidhani kama kuna munasaba haiwezi kuingia, lakini bilkhususi kwa munasaba kama huu wa ndoa inaingia kwa njia nyingi sana, kwa sababu ndoa yatakiwa kutungwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min awwali wahla, from the beginning, yani kuanzia huyu ataka kuoa, sio huyu aoa, ataka. Ni kama kujulikana kwamba makosa yanayopatikana katika ndoa huwa mengi sana. Sasa ndio akaambiwa, ya ayuha nasu, enyi nyinyi watu. Mwenyezi Mungu hapa hakukusudia Waislamu wala wasiokuwa Waislamu, kila binadamu. Ittaqullah ya ayuha nasu ittaqu rabbakum, muogopeni Mwenyezi Mungu. Ilikuwa yatosha Mwenyezi Mungu ashakwambia tuogope, ndani yake kujenga kila namna ya kuogopa Mwenyezi Mungu, na kuogopa kukubwa ni kukimbia mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyakataza, na kwenye ndoa hufanyika mingi yanakatazwa na Mwenyezi Mungu. Tumekwenda kiada na desturi mpaka kuna mambo kaona ndio kufaulu kuyafanya katika ndoa, na mtu asipoyafanya hayo akaifuata dini peke yake, au itaonekana huyu ndoa zake unaye bwana uishi siku za kina Kibulera, lazima wakapige picha na mke mbele za watu, lazima wapigane makamama, lazima washikane kiuno na mabega, lazima wapigane kisi, yaani lazima kufanyike mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu kwenye ndoa, na asiyofanya hayo ataonekana bado hajaendelea, bado huyu hako kwenye zama kama hizi. Ndio tukasomea kama hii, ya ayuha nnasu ittaquu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira. Akarejea tena, wattaqullah, na muogope Mwenyezi Mungu. Wattaqullaha alladhi tasaaluna au tasaaluna au tatasaaluna, muogope Mwenyezi Mungu ambao kwamba nyinyi wakati mambo yakiwa ni mazito, mambo ni makubwa, wamuomba mwenzako kupitia Mwenyezi Mungu na kuomba kwa ajili ya Mungu na kuomba billahi alayhi. Basi kwa kijiji kwenye mkiwa mambo yamekuwa mazito, mkiombana muombana kwa Mwenyezi Mungu. Ingawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia la yusalu billahi illa aljanna, lakini muombana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wal arham, hapa sasa pia mkiombana kwa bana, kwa ule ujamaa wetu, kwa ule ukubwa wetu, kwa kile kizazi chetu, pia wal arham, ogopeni kizazi. Maana ndoa nyingi siku hizi ni sababu ya kukata kizazi. Mtu akiheshimu sista zake, mtu akiheshimu kaka zake, mtu akiheshimu wazazi wake, akioa kwa hana thamani, mkewe ndio kitu kikubwa ulimwenguni. Sasa wattaqul arham, ogopeni kizazi. Na angalia cha ajabu, ndoa mtabaki nyinyi wanandoa, lakini mambo mawili yatawafanya hakuna tena wanandoa. La kwanza talaka. Talaka tia vigawanyo vyote, ufisadi, Kununua. Hii ya kwanza. Ya pili ni kufa. Afaye hakuna tena mafungamano kama ya kindoa, iliyobakia mirathi. Leo nikifa, mke wangu hana haki yoyote kusema mume wangu akitoka hospitali alete huku, si wako tena mimi, kwa wazazi wangu. Umeona kale kizazi kilipokuwa na nguvu. Na kadhalika mtu mkewe, nisitopigia mfano mke wangu hapa. Mtu mkewe akifa si wake tena, ambaye kusema mke wako akitoka hospitali mlete nyumbani, si wako, kwa wazazi wake. Lakini na pia huyu ndugu na pia huyu mzazi hata akifa bado ni wako. Umeona karibu. Sasa kwa nini ile ndoa ni moja katika changamoto sana kwa familia? Lakini jawabu tunalipata ni kuwa sisi hatuisomi hii ndoa, na ndio matatizo tufikao. Jamani, hakuna adui kama ujinga. Nimalizie, kuna bwana mmoja siku moja alisikia kwamba kuna meli cruise, ndio zinaitwa cruise, ha? Inaitwaje ile meli makubwa ile siku za majahazi, yale meli ya kizungu yalitembeza watu ulimwenguni. Sasa akasema na mimi mara hii wacha nikatembea. Mwanadamu kwenda kutembea na mabasi siku zote kuna siku kijijini, mara hii wacha na mimi ulimwenguni, akaione bahari. Alipokwenda mahala pa kukata tikiti, kwamba yeye akapata tangazo kwamba safari ya kutembea wiki mbili ulimwengu mzima dola 500. Wana hasomi kaona dola 500 tikiti ya kwenda na kurudi. Akaenda mahali pa kukata tikiti, akaenda kwa bahati, kuna zidirisha chini zile namba 1 2 3, akaenda kwenye mahala pa kulipia, kumbe hapa pameandikwa ni kulipa full accommodation, yani kulipa mpaka chakula, ulipe kila kitu. Ile tikiti chakula umesimamia mwenyewe. Akaenda kwa kutoa dola 500, akamwambia si dola 500, dola 1500. Mbona kule kwenye gazeti wameandika dola 500 hapa wana, lakini yule bwana ni mtu wa haya, asionekane kwa wageni, akatoa dola 1500 akalipa. Akajua mimi safari wiki mbili, ikiwa dola 1500 kwa wiki mbili, umesha chakula chake akinunuliwa, akaenda kukusanya bandari na tajiri, kawa yeye na juhudi ya tajiri mpaka siku ya mwisho akaketi akafikiria, mimi nikirudi, watu wakiuliza habari ya safari, chakula vipi, chakula chao rahisi au ghali? Akasema hata hiyo nitaitolea nilipe pote mbali, takwenda kula angalau niwe bei ya chakula, nikirudi nitoe habari kwa ukamilifu. Kwa kweli akaenda hoteli akaagizia chakula, kimaliza akaanza kulipa kwa bosi, si tuko uko kwenye listi ile siku yote tunakutafuta, ushalipia chakula. Ndiye leo umelipia wiki mbili ule bure hapa. Si umelipa dola 1500, kadari kidogo za nauli tu. Muona kilomposti ni ujinga. Lau angeuliza marafiki angepata full details. Na leo watoto wengi kwa ujinga akafanya mambo kwenye ndoa kwa ajili kwa hajui akawakosi, kisha akabaki cheka, hebu angalia angalia, hebu zama zama hapo kwenye elimu si bahari, kama ukazama ungefikisha kwa wewe. Mwenyezi Mungu ajalie ndoa ni ndoa yenye kheri, yenye mafungamano mazuri, yenye kuleta dhuria wema, wenye kujinusuru kidini, wenye kujitangaza kidini, na wape wasikizano na familia mbili, na ambao hawayaoa Mwenyezi Mungu atawapa wake wema, na waliokuwa nyumbani ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu atawapa, ambao hawajaoa Mungu atawapa wake wema, na waliokuwa nyumbani hawajaolewa Mungu atawapa waume wema. Na sisi tumezoa Mungu atupe kushikana mpaka kumishana. Na mwezi wa tano Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, mwezi wa tatu Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, na ambao hawana watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusaidie watoto wetu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.